Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi. Mahali palipobomoka manake mahali penye nafasi, kuna mtu amekava, ameziba ile nafasi. Akatafuta akakuta hakuna mtu, kila mtu yuko na shughuli zake. Mungu anakutafuta ushike nafasi yako. Lazima ujitoe, lazima wewe uamue kufanya ili Mungu atende. Tunasoma katika kitabu cha Nehemia sura ile ya kwanza. Nehemia alipoona ukuta umeangushwa pale Yerusalemu, umebomolewa, akasema nitaenda. Sifa ya Nehemia kwanza, alikuwa anafanya ikulu, mahali ambapo hakuwa na shida yoyote. Hebu anaambiwa Yerusalemu kuta zimebomolewa, inanihusu nini mimi na familia yangu? Tuko salama, tunakula, tunakunywa, tunavaa vizuri, tunaishi vizuri. Kweli mimi nihangaikie habari za Yerusalemu huko niondoke? Lakini Nehemia anasema, Biblia inazungumza, alipoona hilo boma limebomolewa, akamwambia mfalme, siwezi kukaa hapa, mimi nina raha, ninakula na kunywa, naomba uniruhusu nirudi kwetu nikajenge ukuta ulioanguka. Wewe ukiona kazi imeharibika unachukua hatua gani? Unaiacha iharibike hivyo hivyo tu kwa sababu sio ya kwako, kwa sababu wewe unakaa mahali pazuri, kwa sababu wewe unakaa mahali pa furaha na amani, unashindwa kuibeba hiyo kazi kwa sababu ni ya Mungu. Nehemia alijua kwamba ile kazi ya ukuta si yake, ni ya Mungu. Bwana asifiwe. Akasema nitarudi. Mfalme alimtia moyo akasema nenda tena, wachukue na watu wengine watakao kusaidia kuifanya hiyo kazi. Milango ikafunguka. Bwana asifiwe. Na sisi pia tukiona kazi lazima tufanye mahali ambapo tunaona pameharibika.